Nianze na ajenda yetu kuu ya Chama cha Mapinduzi, ajenda ya kudumu, nayo ni kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Walionitangulia wamesema kwamba ajenda kuu ya Chama cha Mapinduzi ni amani. Bila ya amani hakuna maendeleo. Bila ya amani hakuna chochote, wacha maendeleo. Hata ibada tutashindwa kufanya. Kwa hivyo jambo la kwanza katika nchi yetu, tuhakikishe tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Chama cha Mapinduzi kimejizatiti katika kuhakikisha kwamba amani hii, umoja huu, mshikamano wa wananchi, kuondoa ubaguzi ndiyo ajenda kuu ya kwanza katika ilani yetu. Ndugu zangu Wazanzibari, sisi ni wamoja. Nchi yetu ina amani, hatuna ubaguzi. Kwa kweli sasa hivi mambo ni mazuri sana. Tusiruhusu mtu yoyote akatutia maneno ya kiubaguzi tukabaguana, isiwe kwa rangi, isiwe kwa kabila, isiwe kwamba unatokea kisiwa cha Pemba au Unguja, isiwe unatokea kaskazini au kusini. Sote ni wamoja, tunapaswa kuendelea namna hii ili tuweze kupata amani katika nchi, ili tuweze kupiga hatua za maendeleo kubwa zaidi kuliko ambazo tumezipata. Hakuna chama chengine kitakupeni hayo zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Mkiwasikiliza wenzetu, nyinyi wasikilizeni wenzetu, neno la amani huwa hawatamki, lakini wanazungumza maneno mengi ya kibaguzi. Watasema huyu si Mzanzibari halisi, watasema huyu hakuzaliwa hapa, watasema hiki na kile. Sisi tunasema kila Mzanzibari anaweza akawa na nasaba nje ya Zanzibar, lakini bado ni Mzanzibari. Wamesema walionitangulia, wako Wazanzibari wenye asili ya bara, wako Wazanzibari wenye asili ya Ngazija, wako Wazanzibari wenye asili ya India, wako Wazanzibari wenye asili ya Omani. Sisi tunachojua sote sisi ni Wazanzibari pamoja na asili zetu kutoka mbalimbali, lakini wananchi wa Zanzibar wanapaswa kuwa wamoja bila ya kubaguana, ndipo tutakapoendelea kudumisha amani katika nchi yetu. Kwa hivyo nawasihi ndugu zangu, kama mnataka kuendelea na amani, chama cha kuchagua ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tulipokuja hapa Tumbatu mwaka wa 2020 kuomba kura, mlituambia changamoto zenu zikiwemo swala zima la elimu, swala la afya, swala la barabara, swala la maji safi na salama, swala la gati na masuala mengine kadha wa kadha. Tulisema kwamba tutayatekeleza, tupeni kura zenu. Leo nafurahi kusimama mbele yenu kusema kwamba nyinyi wenyewe mmeona utekelezaji kwa vitendo. Tumejenga skuli ya ghorofa hapa, na hiyo ni mwanzo tu, tunakuja bado tutajenga mengi mengine hapa. Lengo letu ni kwamba wazee waliniambia katika maeneo mbalimbali, waliniambia kwamba watoto wetu sasa hivi wanakwenda skuli kwa shifti, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Kule Pemba kulikuwa kuna wengine wanaingia mpaka jioni, shifti tatu kwa siku. Wakanambia watoto wetu wanakosa nafasi hata kusoma elimu ya dini. Tukawaambia tutajenga madarasa mengi, watoto wote wataingia asubuhi, mchana watakwenda kusoma dini. Leo tunajivunia, wakati tunaingia madarakani kwenye ilani yetu tulisema tutajenga madarasa 1500. Tushajenga madarasa 4800 na mengine yanakuja yako njiani. Watoto wote watasoma asubuhi. CCM oye! Tunaajiri walimu, tutaendelea kujenga skuli zenye hadhi, skuli zenye maabara ya sayansi kama hii hapa, skuli zenye maabara za kompyuta, watoto wajifunze kompyuta mapema, lakini skuli zenye maktaba, skuli ambazo zitaweza kutoa vijana, na nafurahi kusema kwamba matokeo tumeshaanza kuyaona. Ufaulu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 sasa hivi umekuwa mzuri Zanzibar. Nawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri wanaoifanya, na sisi serikali tutaendelea kuweka mazingira mazuri ya elimu ili tuweze kufanya vizuri, vijana wetu wapate elimu inayoendana kimataifa. Ndugu zangu, Hiyo ni upande wa elimu. Lakini upande wa afya, wazee wangu wa Tumbatu mlituambia kwamba hapa mnapata shida kubwa. Anayegombea uwakilishi kasema hapa ilikuwa madaktari watoke huko kwa wiki mara moja kuja hapa. Mtu ukiumwa huna ahadi kwamba utaumwa lini. Huwezi kuumwa Jumatatu ukangoja Alhamisi. Mkaniambia wengine wanapoteza maisha kwa sababu usafiri, wakati mwingine maji yametoka, hamwezi kuwapeleka haraka. Tukasema tutajenga hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya hapa hapa Tumbatu. Ujenzi mnauona unaendelea, hivi karibuni tutakamilisha. Tutaleta madaktari, tutaleta wauguzi, tutaleta vifaa, zana zenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mambo yote yatafanyika hapa hapa na operations zitafanyika hapa hapa. Zangu Tumbatu, hususan kina mama, lile swala sasa la watu kutaka kujifungua wakatafute boti ilipo waende upande wa pili, sasa tutamaliza hapa hapa, watu watajifungua na hata wale wanaohitaji upasuaji utafanyika hapa. Ndugu zangu, mkaniambia swala la barabara, mgombea wa uwakilishi kasema ilikuwa watu wanatembea hapa. Sasa hivi tukasema tutajenga barabara katika kisiwa chote hichi. Ilikuwa kuna njia tatu za kujenga barabara, aidha tujenge za lami au tujenge za vitofali au tujenge za zege. Wakatuambia wataalamu kwamba za lami zitakuwa tabu, kwa sababu lami kuisafirisha kutoka kule mpaka hapa itakuwa imeshaganda. Kabaki njia mbili, aidha vitofali au zege. Wakaanza kuweka vitofali, nikasema sisi haturidhiki na vitofali, tunataka za zege. Tumeshamwambia mkandarasi, ameagiza vifaa vinakuja, tujenge barabara za zege. Kisiwa kizima hiki kitakuwa kina barabara za zege. Sasa hivi kati ya Uvuvini, Jongoe, Gomani itakuwa ni kuteleza tu na barabara za zege. Ndugu zangu, kuna swala la gati. Gati hii ni changamoto kubwa sana. Hapa bado watu wanasubiri maji yatoke yaingie ndio wafanye shughuli zao. Tunataka kurekebisha hali hiyo. Tutajenga gati hapa iwe muda wote unaingia na kutoka. Kwa hivyo tumeshawakabidhi wakandarasi, tumewapa kazi ya kuijenga gati hii. Hawa hawa watakaojenga barabara watajenga na gati hii ili kusiwe tena matatizo la kusubiri maji kwa shughuli za watu za kiuchumi, lakini hata pale ambapo watu wanahitaji kupata huduma za tiba kabla hospitali haijafunguliwa waweze kupata huduma za tiba kwa haraka. Gati inakuja. Huduma za maji bado kuna changamoto tunatambua, lakini tumejenga tangi hapa la lita milioni 1. Kisima kilichochimbwa hakikidhi kujaza hizo lita milioni 1 kwa wakati hawezi kujazwa tena. Nimezungumza na watu wazawa, wameniambia wana mpango sasa wa kuvusha maji, kujenga bomba kutoka upande wa pili mpaka huku, kukisaidia kisima kilichokuweko hapa. Tunakuhakikishieni katika muda mfupi ujao tatizo la maji hapa Tumbatu tutalimaliza. Tunachoomba mtuamini, muendelee kutuchagua. Katika muda mfupi sana tatizo la maji kama tulivyojenga tangi lile na kuchimba visima, tutaendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto iliyobaki ya swala la maji. Ndugu zangu, swala lingine ni uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu, natambua walio wengi hapa Tumbatu ni wavuvi. Kwa hivyo katika swala la uchumi wa bluu tumejikita kuhakikisha tunawawezesha wananchi kuvua vizuri zaidi kuliko walivyokuwa wanavua zamani, kutoa maboti, kutoa zana za uvuvi ikiwemo nyavu, fish finder na mambo mengine. Ni matarajio yangu kwamba utoaji wa boti hizi tutaendelea ili kuwawezesha wavuvi, na sasa tunakwenda katika awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni boti ndogo zile za fiber. Awamu ya pili ni boti kubwa ili watu waende katika bahari kuu wakapate samaki wakubwa zaidi kwa wingi zaidi. Hayo ndugu zangu yanakuja. Uchumi wa bluu ndio sera mama ya kiuchumi ya serikali ya awamu ya 8. Tutaiendeleza kwa wakulima wa mwani, kwa wavuvi na kwa wajasiriamali wengine mbalimbali. Uwezeshaji wananchi kiuchumi kama nilivyosema, Tumetoa mikopo kadhaa kwa vikundi hususan vya kina mama na vijana kujiajiri wao wenyewe kwa shughuli ndogo ndogo. Tutaendelea kutoa fedha, mpaka sasa hivi tumeshatoa bilioni 96. Tutaendelea kutoa fedha za mikopo isiyokuwa na riba ili kuwawezesha vikundi vidogo vidogo waweze kujiajiri wao wenyewe. Na kwa upande wa ajira hususan wa vijana, tutaendelea kuajiri katika serikali, tutaendelea kuimarisha sekta binafsi katika uanzishaji wa viwanda ili tupate ajira, lakini kikubwa zaidi tutaendelea kutoa mikopo kwa ajili ya watu kujiajiri wao wenyewe katika vikundi. Sasa ndugu zangu, haya ndiyo yalikuwa mambo ambayo niliombwa mimi kipindi kile. Mengi kama nilivyosema tuliyatimiza. Awamu ijayo mkituchagua tutafanya makubwa zaidi. Ombi letu ni kwamba muendelee kutuamini ndugu zangu. Lakini la mwisho kabla sijamalizia ni ombi lililotolewa hapa katikati, na leo msemaji mmoja hapa ametukumbusha kwamba sasa wakati umefika wa wilaya ndogo hii ya Tumbatu kuwa wilaya kamili. Kuna kipindi nilipokea ombi hili, tukawataka wizara husika waanze mchakato wa kulifikisha hilo. Wakaniambia kuna vigezo ambavyo inabidi vitimie. Ahadi yangu kwenu wananchi wa Tumbatu ni kwamba katika kipindi kijacho cha utawala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi tutaongeza wilaya na kuifanya wilaya ya Tumbatu wilaya kamili. Ndugu zangu wananchi wa Tumbatu, baada ya maneno haya sasa naomba nimalizie kwa kutoa shukrani. Niwashukuru kwa dhati waandaaji wa mkutano wetu wa leo, kwa kweli umefana sana. Asanteni sana kwa